Hofu imetanda katika kijiji cha Kaguthi, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, baada ya wenyeji kuamkia jeneza mlangoni mwa nyumba ya mmoja wao. Na kama anavyoarifu Lofty Matambo, baadhi ya wenyeji wanataka tambiko ifanywe kuondoa nuksi katika boma la Bwana James Mwangi.
Saa 2 asubuhi ya leo wanakijiji wa Kaguthi bado walikuwa wanamiminika nyumbani kwake Mwangi kujionea kioja hiki. Nyuso za mshangao, hisia mchanganyiko pamoja na hofu zikitamalaki. Jeneza dogo la mwili wa mtoto mchanga liliachwa mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo mlangoni pa nyumba yake James Mwangi na kuzua maswali ya ni nani kalileta, kwa nini na kutoka wapi.
Kutana na ile inaitwa pikipiki, ilikuwa imebeba watu wawili na gunia. Nikafikiria masaa hiyo ni ya watu ya maziwa kuchukua maziwa, lakini wakati nilifika hapa nikaona gunia imewekwa nje ya duka.
Sasa na hata sisi tunashangaa message gani hii, sababu hatukuwa na ugomvi na mtu yoyote karibu, na hata watoto wetu hatukukuwa na shida yoyote.
Cha kustaajabisha ni kwamba hata baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kaguthi, maafisa wa polisi hawakupata chochote katika jeneza hilo.
Sasa tunangoja chochote, sababu hata huyo hakukuwa na chochote, hakukuwa hata na message yoyote.
Hata niliambia wazee kama ni pale wangekuwa wamechinja mbuzi ya kuondoa hii maneno, lakini sasa pande yetu hatujawahi kuona maneno kama hii.
Kioja hiki ambacho kimewaacha wanakijiji na tumbo joto si mzaha, kimeachwa mikononi mwa polisi wafanye uchunguzi kina, kisha kumwondolea hofu Bwana Mwangi pamoja na wanakijiji wenzake punde watakapofichulia watekelezaji wa kitendo hiki nia na madhumuni yao haswa. Lofty Matambo, KTN News.
Naam, baada ya taarifa yake Lofty Matambo, hivi sasa nampisha Paul Nabiswa aweze kutupatia mseto wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Tunaanzia Kisumu ambako mtu mmoja inasemekana amemezwa na mamba katika ziwa Victoria na kuwajeruhi watu wengine kadhaa. Juhudi za kutafuta mwili huo zimeshika kasi katika ziwa hilo, huku wenyeji wakiwa na wasiwasi mkubwa kuhusiana na tukio hilo. Katika taarifa nyingine, matayarisho ya kongamano la ujasiriamali la kaunti ya Kisii yameanza leo jijini Nairobi, ambapo gavana wa Kisii James Ongwae alizindua rasmi mpangilio wa kongamano hilo.
It is in this regard, therefore, that I announce here today that we are all hosting the inaugural Entrepreneurship Summit in February 24th to 26th. This will be at the university grounds, Kisii University grounds.
Kwingineko, siasa katika kaunti ya Kajiado zimepamba moto, huku gavana wa eneo hilo David Nkedianye akiwatahadharisha wasiokuwa na kisomo dhidi ya kupambana naye katika uchaguzi mkuu ujao.
Bunge wanne kati ya watano wako Jubilee. Senator ako Jubilee. Women rep ako Jubilee. Lakini hapa Kajiado bado tunahangaika, mbona tunalia tu?
Maana ile serikali ya kaunti iko haifanyi kazi pamoja na sisi. Hawafanyi kazi kwa sababu hawamuhitaji Mary Senator, maana ni wa Jubilee.
Ole Lenku anawaomba kura ya gavana, na nawahakikisha rekodi zangu mtaziangalia, mtaona kwamba tutatengeneza kaunti ambayo wote tutajivunia kama Wakenya, kama Wanakajiado, bila ubaguzi.
Na chama cha wafanyikazi wa vifaa vya umeme na washiriki kilifanya mkutano wake wa mwaka huko Kisumu, na viongozi waliokuwepo afisini wakachaguliwa tena, akiwemo katibu mkuu Ernest Nadome. Walisisitiza kuwa watashinikiza serikali kupunguza gharama ya umeme. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Sasa kwa taarifa ambayo tuseme itatuchangamsha kidogo, baada ya kuhudumu kifungo kwa muda wa miaka 27, jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 52 ameamua kuhalalisha ndoa yake na mpenziwe aliyekuwa amemwacha nyumbani kufuatia kifungo. Joseph Charles Kinyua kutoka kaunti ya Nakuru alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha Kwa wizi wa mabavu. Na kama anavyoarifu Kamche Menza, Kinyua ameachiliwa huru kufuatia msamaha wa rais.
Ni sherehe ambayo bila shaka itasalia mioyoni mwao. Hawakuitarajia siku hii. Josephine mkewe Charles ameishi na upweke. Mumewe alipewa kifungo cha maisha katika jela ya Kamiti kwa miaka 27 hadi mwaka jana mwezi Disemba alipopata msamaha wa rais.
Nilihukumiwa kwa sababu ya makosa ya robbery. I was found guilty and sentenced to suffer death. I have been in the death row for more than 12 years. And then the death sentence was committed to life imprisonment.
Wakati huo mkewe alikuwa na umri wa miaka 21 katika ndoa ya miaka 3 tu. Mwanawe wa kwanza alikuwa na umri wa miaka 2.5 huku Josephine akiwa na mimba ya miezi 3.
Tuseme wakati bwana yangu alishikwa, niliona tu giza 'cause I was very young. Nikaona tu sasa ameenda, nitaishi vipi? Nikaamua kujiua tu.
Lakini alijikaza japo haikuwa rahisi.
Iwe ishara ya upendo wangu.
Na pengine tofauti na wengi, kwake Charles anasema hajakuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa mkewe nyumbani. Wengi hii huwa hali ngumu na wanawake wengi huishia kuolewa.
Amekuwa constant kuja kunitazama katika muda huo wote. Hata in fact our first born ndiye alikuja kunichukua mahali pale.
Sio kwamba singeolewa, ndio I was young, lakini sababu upendo wangu na mume wangu ni upendo ambao Mungu alikuwa ametupatia, ndio sababu nimefika wakati huu.
Sasa kwao ni mwanzo mpya. Akiwa jela, Charles alipata elimu ya dini na sasa amejitolea kumtumikia Mungu. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.
Eli Ajoi pamoja na Nick Okoth ni mojawapo ya bondia 10 ambao walichaguliwa kwenye timu ambayo itaiwakilisha Kenya katika mashindano ya ndondi ya kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki. Timu hiyo inatarajiwa kambini baada ya wiki moja kwa ajili ya kupamba mazoezi. Mashindano hayo yataandaliwa mjini Yaounde, Cameroon.
Kilikuwa ni kisa cha mwenye nguvu mpishe katika kinyang'anyiro cha kushiriki mashindano ya ndondi ya kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya mchujo katika michezo ya Olimpiki. Mshindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya Afrika Eli Ajowi alikuwa mojawapo wa wachezaji waliojikatia tiketi hiyo. Ajowi alidhihirisha ubabe wake baada ya kutoa ushindi dhidi ya Joseph Wasike kutoka Pwani.
Pigano liliwanga mzuri, opponent wangu aliwanga tight, wakametrain the same, pia mimi nilikuwa nimetrain na tukakazana, tukakabiliana, nikamchallenge na kutembea, ikabaki nikapata chance ya kuscore sana na expect kuenda Olympic na nikuja na medal.
Katika uzani wa welterweight, John Chalo kutoka Thika alitajwa kama mshindi. Licha ya ushindani mkali kutoka kwa mpinzani wake Juma kutoka eneo la Pwani, Kialo alimzidi maarifa na kuibuka mshindi. Katika uzani wa kati, Edwin Okongo kutoka KDF alipata ushindi dhidi ya Chris Orengo kutoka Pwani, huku Humphrey Ochieng akiibuka mshindi dhidi ya George Wenjuli. Katika uzani wa juu, Fred Ramogi alimbwaga Kimathi Kinoti kutoka kwa idara ya polisi.
Okay, as at now, I'm satisfied with my results. There are only some few weak points that I'm going to prove on. I want to do more great things for Kenya because this is my time and this is time for Kenyans. I must represent Kenya in a good way.
Wachezaji waliochaguliwa wanatarajiwa kambini wiki ijayo kwa maandalizi ya mashindano yajayo.
Siendi, lakini mabondia wetu wakifika fainali wanne watano, itabidi hata kama nikutembea na boti nije nijionee sherehe kubwa itakuwa. Kwa wasichana, tafadhalini fanyeni bidii, kwa sababu kuna kazi ngumu sana ijayo kule mbeleni.
Washindi hao watajiunga na Benson Gichuru, Rayton Okwiri na Nixon Abaka ambao walifuzu mapema. Mashindano hayo yataandaliwa mjini Yaounde nchini Cameroon. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Kesho pia ni siku. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, asante sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema.